Ati uwo muryango w'ishengero witwa mwiza,
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Aseme aombe sadaka kwa watu waingiao hekaluni.
Tatu nasema hivi.
kugira ngo asege ishikanwa ku bantu binjiye mu ishengero.
Mtu huyu akiona Petro na Yohane
Aseme mtu huyu alimwona Petro na Yohana
Ati uno muntu yabonye Petero na Yohana
wakiingia hekaluni,
waliingia hekaluni.
binjiye mu ishengero,
aliwaomba apewe sadaka.
Aseme akawaomba wampatie sadaka.
arabasega.
Na Petro akimkazia macho
Aseme Petro akaanza kumkazia macho
pamoja
Petero nawe aramuhanga amaso
pamoja na Yohana.
na Yohane akisema, tutazame sisi.
hamwe na Yohana.
Aseme Petro na Yohana akamwambia, aseme tutazame sisi.
Petero na Yohana arababwira ati, baramubwira ati nuturabe twebwe.
Sema amena.
Akaangalia, akawaangalia,
Akaangalia, akaanza kuwatazama.
Atangura kubaraba.
akitaraji kupata kitu kwao.
Shabaha kuangalia, alikuwa anawazia kama watampatia sadaka, aidha watampatia msaada.
Intumbero yo kubaraba yarazi yuko bategereza kumuha ishikanwa canke bakamuha amahera.
Lakini Petro akasema,
Petro akasema,
Petero aravuga
mimi sina fedha
aseme mimi sina pesa wala dhahabu, aseme kenye niko nacho.
wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
ariko icyo mfise.
Yo, sema amena.
Amen.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Aseme Petro na Yohana
Ati Petero na Yohana
wakati walianza kupiga hatua waingie kwenye hekalu, aseme walimkuta ule kiwete mahali pale,
igihe bakubise intambuko ngo binjire mu ishengero, bamusanze irya mpumyi, ni ukuvuga kirya kimuga kicaye hajya hantu, yari ashizwe hajya ku muryango, ashizwe ku muryango, yicaye, yicaye.
anawekwa pale kwenye mlango, anawekwa pale kwenye mlango, anaikala, anaikala. Alikuwa anatayarisha kwamba
Yarazi yuko ahabwa ishikanwa.
apewe sadaka. Amen, amen.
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 Amen, amen.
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 Asema wakati Petro na Yohana walipoingia,
Igihe Petero na Yohana binjiye,
walimkuta ule kiwete pale.
basanze kirya kimuga cicaye hajya,
Aseme wakaanza kumtazama.
batangura kumuraba, batangura kumuraba, batangura kumuraba.
Wakaanza kumtazama. Wakaanza kumtazama. Lakini Petro na Yohana, kwa sababu walikuwa na kitu ndani mwao,
Ariko Petero na Yohana, kuko bari bafise ikintu muri bo,
aseme wakamwambia ya kwamba tutazame tu.
baramubwira ati nuturabe gusa, nuturabe gusa.
Tutazame tu. Aseme sina pesa.
Ati nta mahera mfise,
Aseme hatuna dhahabu, lakini kile kenye niko nacho, kile kenye niko nacho ndicho nitakupa.
ati nta n'izahabu, ariko icyo mfise, icyo mfise nico nza kuguha.
Sema amena.
Vuga ati amen.
Amen.
Nawe leo ambia Yesu akupatie kimoja tu.
Bwira Yesu aguhe kimwe gusa.
Amen.
Amen, amen.
Yes.
Amen, amen.
Yes.
Amen.
Theme yetu ya leo asubuhi, kuwa na upendo.
Ijambo ryacu ry'umutwe uno munsi mu gitondo ritubwira ati tugire urukundo.
Watu kama wanapendana hawawezi shindwa na kitu chochote.
Abantu bakundana ntibashobora kunanirwa n'ikintu na kimwe.
Lakini ukiangalia katika kanisa letu,
Ariko uravye mu ishengero ryacu,
ukiangalia katika ulimwengu wa sasa,
uravye mu isi uno munsi,
watu tena wamekosa upendo.
abantu nta rukundo bagifise,
Yes.
Wanakuwa kujipenda peke yao wenyewe.
basigaye ari kwikunda gusa ubwabo.
Huyu Petro na Yohana wangejipenda wenyewe, huyu kiwete hangesimama.
Uyu Petero na Yohana iyo bikunda ubwabo, ni ukuvuga kino kimuga ntacari guhaguruka.
Sema amena.
Vuga ati amen.
Amen.
Ndio maana walimpenda,
Niyo mpamvu bamukunze,
wakamwambia ya kwamba tutazame tu,
baramubwira ati nuturabe gusa,
hatuna pesa wala dhahabu, lakini kile ambacho tuko nacho ndicho tutakupatia.
nta mahera cyangwa inzahabu, ariko icyo dufise nico tuguha.
Sema amena.
Vuga ati amena.
Amen.
Lakini unapofikiria maisha ya leo,
Ariko wiyumviye ku buzima bw'uno munsi,
ujiulize ndani ya makartie yako unaishiaje?
iyumvire muri quartier ubayemwo, ubayeho gute?
Je, uko na upendo na wajirani?
Mbega urafitanye urukundo n'ababanyi?
Jiulize katika makwaya tunapoimba ndani,
Iyumvire muri korale cyangwa umugwi urimwo, mbega turafitanye urukundo?
je, tuko na upendo? Ikiwa tuko na upendo wa dhati,
Niba dufitanye urukundo nyakuri,
nasi tutasimamisha wengine na watamfuata Yesu. Sema amena.
natwe tuzahagurutsa abandi bamukurikire Yesu. Vuga ati amen.
Lakini kama hatuna upendo,
Ariko tudafise urukundo,
tutawacha wengine watakuwa tukiwete kila mara.
tuzoreka abandi bazoguma ari abicara aho hasi gusa igihe cyose.
Lakini kwa sababu uko na mkuta mwanadamu
Ariko kubera uriko usanga umwana w'umuntu
amekula chakula kikamshinda,
yafunguye imfungwa ziramunanira,
mtoto wa jirani wake pale analia njala, analala njala,
umwana Umubanyi wiwe hajya ariko ararira kandi yaraye inzara,
Lakini utakuta asubuhi amevimwanga chakula kwenye jalala.
ariko usanga mu gitondo asheshe za mfungurwa ku mwavu.
Utakuta jirani ya mtoto mwenzake,
Ugasanga umubanyi cyangwa umwana wa mugenzi we,
mtoto wake hana mavazi ya kuvaa,
umwana we nta vyambarwa afise yo kwambara,
na nyumbani kwake kuna manguo tena watoto wake hawavalaki.
mu nzu iwe hakaba hari impuzu abana be batigera bambara,
Lakini utakuta jioni
ariko ugasanga ku mugoroba
anazitia kwenye jalala na choma moto.
agashira ku muriro akazidomeka,
Lakini akasema ninaenda mbinguni.
ariko akavuga ati ndiko ndaja mu ijuru.
Uko na mbingu ya nani wewe?
Mbega ni ijuru ryande uriko urajamwo?
Mbingu ya tate?
Mbega ni ijuru rya nyokuru wawe?
Mbingu ya baba yako?
Mbega ni ijuru rya so?
Wewe mwenyewe unachoma mavazi unaacha mwingine mtu aende buchi.
Wewe uturira impuzu ukareka umwana w'umubanyi ariko aragenda gusa.
Wewe mwenyewe unamwanga chakula kwenye jalala
Amen.
Wewe ugisesa indya ku mwavu,
Yo, hallelujah.
na toto wa jirani wako analala njala.
abana b'abana ariko bararara inzara,
Lakini unasema unaenda mbinguni.
ariko muri wowe ukavuga ngo niko
Oh, Yesu turumie.
Unaenda mbingu ya nani wewe?
nja mu ijuru. Mbega ni ijuru ryande uriko urajamwo?
Unaenda mbingu ya nani?
Uriko uja mu ijuru ryande?
Utabaki kuwa kiwete.
Uzosigara kubura ikimuga aho
Oh, Yesu.
Sema amena.
hasi. Vuga ati amen.
Amen.
Tazama kanisa letu.
Raba ishengero ryacu,
Oh, Yesu.
Kwa sababu hakuna upendo wa dhati.
kubera atarukundo nyakuri.
Ndio maana kanisa linabakia wazi.
Niyo mpamvu ishengero risigaye ari nyene gusa, niyo mpamvu ishengero ryacu risigaye ari rimwe gusa.
Ndio maana kanisa letu linabakia wazi. Tazama kanisa linabaki wazi.
Raba ishengero ingene risigaye rigaragara,
Kisha nasema unaenda mbinguni.
hama ukavuga ngo uriko uraja mu ijuru.
Turumie.
Tengeneza kwanza maisha yako nyumbani.
Tegura ubugingo bwawe,
Hili utafananishwa kama vile na Petro na Yohana.
uzoshushanwa na Petero na Yohana,
Kwa sababu walimponya ule kiwete.
kuko bakunze kirya kimuga.
Kwa sababu ya upendo wa dhati ndio maana kiwete amepona.
Kubera urukundo nyakuri, niyo mpamvu kirya kimuga cyakize.
Hangekuwa upendo wa dhati,
Iyo ataba urukundo nyakuri, kirya kimuga nticari gukira.
ule kiwete hangepona. Sema amen.
Amen.
Vuga ati amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imana yacu ihabwe icyubahiro cyane.
Kuko vitu ambavyo vinaumizaka moyo sana.
Hari ibintu bibabaza umutima cyane.
Unapoangalia jinsi mwanadamu wa leo anaishi,
Uravye umwana w'umuntu uno munsi ingene abayeho,
ni vya kuleta huzuni.
ntibizana umubabaro gusa.
Msomaji unatusomea tena 7 yake pale. Huyu Matendo ya Mitume 7.
Dusomere hajya ku ndwi haho.
Saba yake nasema hivi.
Unashuka mpaka 10.
Akashika mkono wa kuume,
Aseme yule Petro na Yohana wakamshika mkono wa kuume.
Ati Petero na Yohana baramufata ukuboko k'ukuryo.
akamwinua mara ya nyayo zake, na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Petro na Yohana walipomshika mkono wake wa kuume, aseme wakajisikia katika miguu yake, mifundo ya miguu yake
Igihe Petero na Yohana bamufashe ukuboko kwe k'ukuryo, bumva mu maguru yiwe ashizemo imbaraga.
munatiwa nguvu. Sema hivi.
Akaondoka upesi, akasimama,
Aseme ule kiwete akaondoka upesi akasimama.
Ati cya kimuga kirahagurukana n'ingoga na n'ingoga kirahagarara.
akaanza kwenda,
Aseme akaanza kwenda.
Atangura kugenda,
akaingia ndani ya hekalu
Aseme akaingia ndani ya hekalu.
arinjira mu ishengero
pamoja nao,
Aseme pamoja na Petro na Yohana.
hamwe na Petero na Yohana,
akienda akirukaruka
Akaenda karukaruka
agenda atambuka yitera hejuru
na kumsifu Mungu.
na kumsifu Mungu.
ahimbaza Imana.
Watu wote wakamwona,
Aseme watu walikuwa kwenye kanisa.
Abantu bari mu ishengero,
akaenda akamsifu Mungu.
Aseme akaenda akamsifu Mungu.
yagenda atambuka ahimbaza Imana.
Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Wakaanza kumfananisha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aseme Petro na Yohana wakati walipomshika mkono wa kuume,
Ati Petero na Yohana igihe amufashe ukuboko k'ukuryo,
Amen.
aseme wakamshika.
baramufata, baramufata.
Wakamshika. Aseme akasikia mafundo ya miguu yake, kwa sababu alikuwa kiwete.
Ati yumva ibyari biboshe amaguru yiwe, kuko yari kimuga.
Kama alikuwa na kati hivi, akaanza kusikia mifundo ya miguu yake inaanza funguka,
Nimba yari yicaye gutya, atangura kumva imifuda yari yugaye amaguru yiwe itanguye kuguruka,
Amen.
na akaingia ndani ya hekalu akaanza kumsifu Mungu.
yinjira mu ishengero atangura guhimbaza Imana.
Aseme walikuwa ndani ya hekalu
Hallelujah.
Abari bicaye mu ishengero batangura kumushushanya,
wakaanza kumfananisha, kwa sababu walikuwa wanajua kama hana nguvu za kutoka kwenye mlango.
kuko bari bazi ko atangomeze yari afise yo guhaguruka ku muryango,
Lakini wakasababu ya kwamba amekutana na Yesu. Sema amena.
ariko baca bibagira yuko yahuye na Yesu,
Amen.
Wakaanza kumfananisha.
batangura kumushushanya, batangura kumushushanya.
Wakaanza kumfananisha. Je, ni ule mtu huyu?
Mbega uyu ni wa umuntu?
Si ule mtu huyu mama?
Uyu si wa wundi ga papa?
Yes.
Si ule alikuwa pale kumlango?
Kweli ile.
Si ujya yari yicaye ajya ku muryango?
Sema amen, amen.
Vuga ati amena.
Amen.
Aseme
Atangura gusimbagurika.
Akaanza kurukaruka.
Asimbagurika.
Akamsifu Mungu wake.
Upendo wa namna
Ahimbaza Imana yiwe.
Sema amena.
Vuga ati amen.
Amen.
Nawe leo msifu Mungu wako.
Kweli.
Nawe uno munsi himbaza Imana yawe.
Injili yaendelea, wewe kiwete mbona wabaki nyuma? Injili yaendelea, wewe kiwete mbona wabaki?
Ewe kiwete, mbona wabaki nyuma?
Oh, injili yaendelea, wewe kiwete mbona wabaki nyuma? Wewe kiwete utabaki nyuma, lakini sikutaki ubaki nyuma,
Haleluya.
Ariko sindakwifurije ko uguma inyuma.
bali nakuhitaji Mungu akusaidie na wewe uwe kama Petro na Yohana.
Nawe ndakwifurije yuko nawe Imana igufashe ube Petero nka na Yohana.
Ujichunguze ndani ya quartier unaishije.
Mbega suzuma muri quartier ubaye mubayeho gute?
Leta wengine kwa Yesu.
Zana abandi kuri Yesu.
Leta wengine kwa Yesu.
Zana abandi kuri Yesu.
Matendo yetu mazuri italeta wengine kwa Yesu.
Ibikorwa byacu vyiza bizozana abandi kuri Yesu.
Ili tusiwe kama ule kiwete.
Kugira ngo ntitube nka kirya kimuga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana.
Amen.
Naenda maliza sikau yake.
Ngiye kurangiza kuko simora nteba.
Hivyo ndio gisi Mungu ananikuwa ananibariki mimi.
Uko niko Imana ihora impezagira uko.
Yale Mungu atanifungulia ndio nitasema.
Ajya Imana impishurira niyo mvuga.
Na Roho wa Mungu akiniambia acha na acha.
Kandi Imana imbwiye ati rekeraho, nca ndekeraho.
Ole kwako sasa kama wewe kwa haya matatu tunazungumza hakuna neno ambalo lishakupata.
Nakaga kuri wowe rero kuri atatu tuganiriye atana rimwe wowe muri wowe ufise.
Lakini ningikusii kwa haya madogo ambayo nimekwisha kutamka,
Ariko no kwinginga kuri aya make namaze kuvuga
likujenge maisha yako,
akubake mu buzima bwawe kandi aguhezagire.
likubariki pia. Jua kusaidiana, jua upendo.
Menya gufashanya, menya urukundo.
Upendo ni kazi mzuri zaidi.
Urukundo ni igikorwa cyiza cyane.
Ukipenda mwenzako utamleta kwa Yesu.
Niwakunda mugenzi wawe uzomuzana kuri Yesu, uzomuzana kuri Yesu.
Utamleta kwa Yesu. Lakini ukimchukia hautamleta.
Ariko niwamwanka ntuzokwigera umuzana.
Watu wawili hawawezi kutembea njia moja bila na wana upendo.
Abantu babiri ntibashobora gufatanya urugendo rw'inzira imwe atari urukundo bafitaniye.
Hawatafika.
Ntibashobora gushika, bose bategereza gupfira mu nzira kuko badafite urukundo.
Wote watafikia njiani kwa sababu hawana upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunga tusomea mwisho tumalize. Msomaji mzuri anatusomea Yohana Mtakatifu.
Umusomyi mwiza dusome muri Yohana Mweranda,
Yohana 14
Yohana 14.
mstari wake wa 15.
Nasoma kitabu cha Yohana Injili sura 14 mstari wa 15 mjina la Yesu. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Aseme mkinipenda mutazishika amri zangu.
Ati nimwankunda muzofata ibyagezwe vyanje.
Nami nitamwomba Baba
Aseme nami nitamwomba Baba,
Nanje nzosaba Data
naye atawapa msaidizi mwingine.
aseme naye atatupa msaidizi. Sema amena.
nawe azobaha umwitsa.
Amen.
Pasipo upendo
Ahatari urukundo
hawezi akatupatia msaidizi.
ntashobora kuduha umufasha.
Kumbe katika kupata upendo ndipo kunatokaka na msaidizi.
Ni ukuvuga mu kuronka urukundo niho havaho n'umufasha,
Kwa sababu una upendo na mtu fulani.
Kweli.
kuko ufitanye urukundo n'umuntu runaka.
Kwa sababu unampenda mtu fulani.
Yes. Kuko umukunda umuntu runaka.
Ndiyo maana na Mungu anasema ya kwamba sitakuacha peke yako, bali nitakupa na msaidizi.
Niyo mpamvu n'umuntu ati sinshobora kureka wenyene, nzoguha n'umufasha.
Yes.
Ni ajabu naweza tunasimama na mama yangu hapa,
Kweli.
Na ni igitangaza duhagararanye na papa hano ariko tudakundana,
lakini hatupendani. Ni huzuni.
Oh yes. Kweli.
nakaga.
Lakini ni vizuri tusimame hapa
Ariko vyoba vyiza duhagaze hano
na tujuane hali.
Kweli.
tumeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli.
Aseme tukishakuwa kwa njia moja
Twagenda ku nzira imwe
na kama hatupatani
nimba tudahuza ntidushobora gushika mu ijuru.
hatuwezi fika mbinguni.
Yes. 16. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Aseme nami nitamuomba Baba, atawapa msaidizi, ataikaa pamoja nanyi milele.
Ati nanjye nzosaba Data azobaha umwitsa, azobana namwe ibihe bidashira.
Amena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Yes.
Amen.
Aseme naye atatupatia, atamuomba Baba
Nawe azosaba Data
ili atupe msaidizi
awe azoturongora
milele. Amena.
ibihe bidashira.
Amen.
Amen.
Mungu alibariki neno lake. Amena.
Imana ihezagire ijambo
Amen.